Hujambo na karibu katika chaneli yetu. Pia usisahau kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe iliyo chini ya video yako uweze kupata update kwa wakati.
Kama tunavyojua sasa, jambo la ukatili dhidi ya wanawake na watoto limekuwa ni changamoto kubwa kwa nchi yetu. Ni jambo ambalo linamuumiza sana Mheshimiwa Rais, linaiumiza serikali, lakini pia linaumiza jamii kwa ujumla. Sasa jambo hili la ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni jambo ambalo halikubaliki, ni lazima tulipige vita kwa pamoja. Lakini pia sambamba na kutokomeza mauaji, mauaji yamekuwa ni mengi. Kila kukicha tunaona watu nyoyo zao zinaendelea kubadilika, watu wanakuwa na roho za kinyama, wanapoteza utu. Viongozi watalizungumzia jambo hili kwa pamoja, tunafanyaje? Lakini pia kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tunapinga kabisa matendo ya ushoga. Matendo ya ushoga na hizi juhudi ambazo zinazofanywa sasa ni lazima tuzikatae, au ndoa za jinsia moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, alimuumba na Hawa ambaye ni mkewe. Alikuwa ni mwanamke. Hakumuumbia mwanamume mwenzake, alimuumbia mwanamke. Kwa hiyo mwanamke mwenzake ni mwanamume, mwanamume ni mwenzake ni mwanamke. Kwa hiyo matendo haya ya kudhalilisha utu wa binadamu ni matendo ambayo hayakubaliki na ni lazima tuyapinge kwa pamoja. Kwa tunapinga kabisa ushoga na tunalaani jambo hili na juhudi zote ambazo zinazofanywa dhidi ya kuharibu jamii yetu. Na hapa tunaipongeza sana Wizara ya Elimu kwa kutuondolea vile vitabu ambavyo vilikuwa vinaleta madhara makubwa kwa watoto wetu kufundishwa aina za ubaradhuli, aina za matendo ambayo yasiyompendeza Mungu. Hatutaki Sodoma na Gomora katika nchi yetu, hatutaki maangamizi katika nchi yetu. Mambo haya ni lazima tuyapinge kabisa.